Vyombo vya habari vya Iran pia viliripoti milipuko mipya katika maeneo kadhaa ya nchi, huku afisa mmoja katika mkoa wa Isfahan akiviambia vyombo vya habari vya serikali kwamba shambulio dhidi ya kambi ya kijeshi ilimuua mtu mmoja na kuwajeruhi wengine saba. Hii ni baada ya runinga ya taifa ya Iran hapo awali kusema Iran imefyatua risasi za onyo kwa meli mbili zilizojaribu kupita kwenye mlango bahari wa Hormuz hii leo. Hii inafuatia msururu wa mashambulizi ya Iran dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani nchini Bahrain na Kuwait, kuharibu mifumo ya rada nchini Omani na kushambulia matangi ya mafuta na hifadhi za silaha katika kambi ya jeshi ya Prince Hassan nchini Jordan. Jana usiku jeshi la Marekani lilisema kwamba lilifanya mashambulizi yaliyolenga kuharibu uwezo wa Iran kuendelea kushambulia meli za kigeni zinazopita katika mlango bahari wa Hormuz, yakiwa mashambulizi ya nne katika muda wa wiki 2. Sasa haya yote yanamaanisha nini hasa kwa bei ya mafuta hapa Afrika Mashariki? Ili kuelewa zaidi, tuungane na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Dr. Anthony Mveyange akiwa jijini Nairobi, Kenya. Dr. Mveyange, kuendelea kutanuka kwa mzozo huu kunamaanisha nini kwa bei za mafuta kimataifa na hususan Afrika Mashariki?
Asante asante Roni. Nadhani kama ambavyo tumeona bei za mafuta duniani zimeanza kupanda. Mafuta ghafi gharama zake zimeongezeka. Kwa hiyo katika soko la dunia tutegemee kutakuwa na sekeseke katika soko la masuala ya nishati.
Naam.
Na hiyo inaweza ikawa na athari pana zaidi katika nchi changa na nchi zinazoendelea, kwa sababu kama tunavyofahamu nchi nyingi zinategemea mafuta kutoka Ghuba ya Uajemi, na mlango wa Hormuz ni moja kati ya mlango muhimu sana wa kupitisha mafuta ambayo yanafika katika nchi nyingi duniani.
Sasa je, ni wakati wa Afrika kugeukia viwanda vyetu vya kusafisha mafuta kama vile kile cha Dangote ili kuweza kukidhi mahitaji ya mafuta barani Afrika?
Wakati ni mwafaka, lakini sio rahisi. Ni rahisi sana kusema kuliko kutenda, kwa sababu tunajua kuna changamoto, na katika hali ya kawaida kinadharia inabidi iwe rahisi sana kwa mpango kama Bwana Dangote kufanikiwa ili kuleta mabadiliko chanya katika nchi zetu. Lakini tunajua kuna mambo mengi hapo katikati yanakuwa yamegubikwa. Mambo mengi, kuna watu wana maslahi tofauti, kuna watu wana maslahi, kwa sababu Bwana Dangote akija kuleta viwanda katika ukanda wa Afrika Mashariki, maana yake ni kwamba wale wauzaji wa katikati wale wanakuwa wameondolewa, na hao sio watu ambao watakubali kirahisi. Lakini pia tunajua kuna mashirika ya nje, makampuni makubwa ambayo pia yana maslahi binafsi ya kuleta mafuta katika bara la Afrika. Ukimruhusu Bwana Dangote azalishe mafuta karibu na watumiaji, maana yake ni kwamba umewaondoa hao kwenye sura ya biashara ya mafuta katika bara la Afrika.
Tuzungumzie juhudi za mataifa kadhaa ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, wametaja kwamba wanataka kuanza kuzalisha mafuta. Je, zinaweza zikasaidia?
Zinaweza kusaidia, zitasaidia sana kuondoa utegemezi, zitasaidia sana kuondoa changamoto ambazo tunazo. Tunajua kwa mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki nchi zetu zinatakiwa ziwe na wastani wa dola za Kimarekani zisizopungua mara 4 au mara 6 za kuweza kuagiza mafuta kutoka nje kwa miezi 4 hadi 6. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mafuta yatakuwa karibu, itapunguza utegemezi wa kuhifadhi pesa za kigeni zinazohitajika kwa ajili ya kuagiza mafuta na bidhaa nyingine nchi zinazohitaji. Na kwa kiasi kikubwa, lakini sasa inategemeana kama nilivyosema, inategemeana pia na uweledi na wakati wa serikali zetu kuwa tayari, utayari wa serikali kukabiliana na presha ambayo itatoka nje, lakini pia na itakiwa inayotokana ndani kwa sababu ya maslahi binafsi. Kwa ujumla, kama tutafanikiwa kuwa na viwanda katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, itaongeza tija kwenye maendeleo yetu, itaongeza tija kwenye uzalishaji wetu, na itaongeza tija kupunguza gharama ya maisha kwa wananchi wetu.
Sasa umetaja hapo kuhusu mataifa ya Afrika kujipanga. Vita vilianza awali mwaka huu. Je, kuna ishara yoyote kwamba Afrika imejifunza chochote kuhusu kujilinda kiuchumi dhidi ya majanga kama haya?
Changamoto bado tunayo, nchi zetu bado zinachechemea, kwa sababu tumeona baada ya wakati ile vita ilipolipuka mwanzoni, nchi nyingi zilikimbilia kukopa ili kukidhi mahitaji yao, kwa sababu chumi zao zilianza kuchechemea. Bado sidhani, muda uliopita ni mchache sana, nchi nyingi bado zina mzigo wa madeni makubwa, na hivi karibuni tumeona nchi kadhaa, shirika la dunia la fedha limekuwa likitoa mikopo kwa nchi kadhaa za barani Afrika. Kwa hiyo sidhani kama kuna cha ziada wamejifunza, kwa sababu bado muda uliopita ni mchache na bado nchi zimekuwa zikichechemea kujikwamua kutoka kwenye lile sekeseke la awali. Ila nadhani kwa njia mbadala labda nchi zitakuwa zimejifunza labda kuanza kujifunga mkanda, kupunguza gharama zisizokuwa na maisha. Labda hapo kidogo unaweza ukaona kidogo kuna mabadiliko, na serikali, wizara za fedha za nchi husika zimekuwa zikiweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba matumizi ya pesa za kigeni yanadhibitiwa ili kuweza kuwa na akiba ya kutosha kuweza kuagiza bidhaa kutoka nje hususan za mafuta, lakini pia kupunguza matumizi mabovu ili kukidhi mahitaji ya ndani.
Shukran sana Dr. Anthony Mveyange, tukisema naye kutoka Nairobi, Kenya, akitupa tathmini tu ya hali ilivyo kuhusiana na soko la kimataifa la mafuta. Asante sana.